Kwa hiyo ni jukumu letu katika kurudisha tusi alotusi huyo ambaye kwamba lau angejua namna gani mtume wetu ametukataza kutusiana, hata kutusi asomkubali Mungu hangemtusi. Lakini aona Waislamu twatusiana sisi wenyewe kwenye ma social media. Mashekhe wangapi twatukanana kwenye ma social media? Kweli ushekhe huu ni kiongozi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waislamu wangapi washtakiana mahakamani? Mahakama tena, afa hukma aljahiliyati tabghun wa man ahsanu min Allahi hukman, lakini liqaumi, si yoyote. Sasa kweli hawa kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yachoma, yasikitisha kuona mtu yuamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawakumjua. Na nini tatizo la kutomjua? Hawakumsoma. Kwa nini hawakumsoma? Hawakuelezwa. Nani anayemweleza mtume? Nani anayemtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata kwenye hafla zilowekwa pengine kwa jina la hafla ya mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta baadhi ya hafla hazizungumzwi mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni haki watu wamjue. Leo Waislamu wangapi wana ukosefu wa kuelewa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ndiyo khutba yangu ya juma iliyopita ilikuwa ni namna gani tutamsoma mtume kwa njia uionayo wewe. Eka create wewe mwenyewe, tengeza njia. Lengo ni kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe waona hii haifai, tafuta nyingine, lakini lengo na madhumuni vipi tutamjua mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi tuna upungufu leo. Kwa wale wenye chembe chembe za imani ya kisawasawa wachomeka, wakosa raha kuona kila mtandao uingiao rais wa Faransa amemtukana mtume sallallahu alaihi wasallam, kila uingia. Lakini suala ni peji gani yangu mimi na wewe imemtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam? Ingekuwa na sisi Waislamu ni shunnu, yani twakusanya kila peji ya Uislamu, at least mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, at least kama huwezi kuelezea sifa zake. Faqidu shay la yuti, ikiwa wewe huna huwezi kutoa, shati uwe nacho. Wewe wajua nini katika sifa za mtume? Post. Yeye ameposti mabaya, wewe posti mazuri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu letu Waislamu, kila mmoja. Nasikitika ukiingia kwenye mitandao, kila mmoja ameposti ya yule kusema wakosti hawajui Kizungu. Limetuchoma la mtume. Jamanini, tumwatie nani? Man lahu, manani mtume sallallahu alaihi wasallam? Na tusijue kizungu hata siku moja. Je, tukiambiwa hatujui dini yetu tutakasirika? Leo tumeambiwa hatujui kizungu, mwingine akaja akatuambia nyinyi Waislamu hamjui kamwe Uislamu, tutafanya ghaira? Maana sasa kila mmoja yuaje akaandika jui kizungu, weweza kuzungumza kizungu hichi, wewe waweza kizungu hichi. Lakini mtume wetu jamanini, sasa mambo yamefika, hayakufika kwa kuwa kutopewa kazi na pata kazi utakayo kuipata mwisho wa kuisha. Yeye hoyo hiyo kazi aliyoko mwisho wa kuisha takwenda na mai, pengine takwenda na corona, pengine ina matezo. Sasa yao si wakati wa kuwa na kibri. Corona chap chap huyo, na ya kwetu Kenya ni original. Sasa male mwanzo ilikuwa watu, lakini sasa umeona kila siku janaeza, kila siku jamani, ni si mchezo, sio tena ile ya sinema sinema, ni kitu reality. Kwa hiyo tuangalieni Uislamu wetu, ndo kitu muhimu. Kweli tuna msiba kama hunu, lakini msiba uliotuingilia ni mbaya na ni mkubwa. Tutajipumbaza vipi na msiba kama hunu? Kwa kumfuata. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u. Bas, taka mutabaa, kila mmoja awe na ghaira. Sasa kutaka kuonesha alokukosea msamehe, mulokosana muombe msamaha, sameheane, tuishi, tuoneshe ile dini tasamuh, dini ya kusameheana, yatakomsamehe ule alokuwa mbali. Je, alokuwa karibu na wewe? Je, alozaliwa na wewe? Wangapi Waislamu hawazungumzi na wazazi wao? Subhanallah, kweli hii ndio tukitukanwa Tutasababisha sisi wenyewe. Mimi naweza kunena, naona ni sisi tumefanya mpaka huyu almutatawil, huyu fidhuli aweze kutukania mtume, kwa sababu ajua laisa rasulu sallallahu alaihi wasallam annahu hayyun fi qulubina, mtume hajawa hai ndani ya vifua vyetu, yatakiwa tumuhuishe, na kumuhuisha ni kwa matendo. Mwanzo vitendo vyetu viwe vaonesha kila mahala kwamba tuna vitendo vya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wetu watembea hali ya kuwa ndivyo walivyokuja mafundisho yenyewe ndivyo walivyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa kila mmoja leo atakwenda atavaa atakavyo yeye, atazungumza atakavyo yeye, atatenda atakavyo yeye, kisha tudai kwamba tutasikia uchungu kutukanwa, na ndani ya nyumba yuwatukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti yangu yuwamtukana, ukhti yangu yuwamtukana, mke wangu yuwamtukana, wote watembea tupu. Huku ndo kutukana.